Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko maa min adh-dhikri alhakim na leo maa alayat. Bismillahi rahmani rahim.
ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون.
Sadaqa Allahu alazim. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi alayat yuko anatulaumu, lakini ile lawama nzuri, lawama ya mapenzi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo Alkarim Rahim. Anazungumzia na zile moyo zile amin na aka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa yeye subhanahu wa ta'ala, na akashusha hadha alquran na hadhihi alayat kwa sababu awatowe min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala yuko anatulaumu, laumu yake inayo mapenzi, inayo wid, inayo unahisi ya adhama Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala tukisoma hadhihi alayat ziko katika surati Al-Hadid, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikri llahi wama nazala min alhaq. Wanasema ulama hii itab raqiq, yani laumu ya raqiq ya mpenzi. Subhanallah. Alam yani, yani haijafika wakati. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, haijaja ile wakati, haijafika ile wakati. Allah subhanahu wa ta'ala kuna ayat zingine anazungumza na bani Adam, anazungumza na akili yake, na kuna aya nyingine anazungumza na moyo wake, na hii aya anazungumza na moyo wake kwa sababu iko Allah subhanahu wa ta'ala anampa, anazungumza naye kwa mapenzi, anampa lawama, wewe bani Adam, yule anafanya maasi, yule moyo wake haujaukhsha kwa Quran na dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, yule paka leo anafanya maasiya na hajafata dini na hajashika hii dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuuliza toka siku mpaka siku gani utakuwa hivi? Mpaka siku gani utakuwa uko ghafil? Mpaka siku gani utakuwa hautimizi fardhi zako? Mpaka siku gani utakuwa haujui moyo wako haulainiki na yeye nasikia Qurani. Unajidai bani Adam unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, na hii kitu kikubwa sana. Shairi anasema tasi ilaha wa anta tudhiru hubba, yani wewe bani Adam unamaasi Allah subhanahu wa ta'ala na unasema mimi nampenda. Hii kitu kikubwa sana. Kama lau kana hubuka sadiqan, kama mapenzi yako wewe ina ukweli, ukimsikiliza na kumtii, inna almuhibba liman yuhibbu muti'u, yule mtu anampenda mtu anamsikiliza na anamtii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Subhanallah, bani Adam anasoma al-Quran na moyo wake hautikisiki. Subhanallah, bani Adam anasoma al-Quran na ngozi yake hausisimki. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Unaambiwa, ulama wanasema yule mtu anaingia miaka ya 40 kashaingia soko ya akhira. Tayib, ma maana moyo wangu uwe khashi', khushu' wa moyo? Maana ya moyo wako uwe khashi', an takhsha qulubuhum, yani wawe katika sirati ya Allah ya mustaqim, kwa amri zake, wasikilize amri zake, wazifati, na iwe moyo wako Unamwogopa, unampenda. Subhanallah. Fa khushu' alqalb, wanasema almufassirin, huo moyo wako unaiwacha iwe idhalilike kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hii ndo inawacha moyo wako ikidhalilika kwa taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, inawacha mikono yako na mwili wako unakuwa katika taa. Na unaambiwa pia alkhushu', imani yako ikubebe ufanye taa. Ile imani haibebi bani Adam ifanye kheri na ifanye taa na imsikilize Allah, inakuwa kama iman ya Iblis. Iblis kaamin kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema qala fabi'izzatika laaghwiyannahum ajma'in, lakini hajafatiliza maneno ya Allah, hajasikiliza maneno ya Allah subhanallah. Fatunakuja katika Al-Qur'an Karim, tunaona Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na bani Adam, mara anazungumza naye kwa akili yake, akimwambia falyanzuru al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Hii anazungumza na akili yake, na mara anazungumza na moyo wake, kama fi hadhihi al-aya alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llah. Na mara anazungumza na moyo wake na akili yake. Subhanallah. Ya ayuha linsanu ma gharraka birabbika alkarim. Alam yain, yani haijafika wakati, haijaja bado wakati, na wewe uko katika unafanya maasi, na wewe uko bado katika ghafla, na wewe bado unasema unampenda, na wewe moyo wako haujampenda, ha? Bado haijafika hii time. Al-insan subhanallah anasoma al-Quran na moyo wake paka haujakhsha, haujahisi kitu. Subhanallah. Maa annu al-mu'min al-mafrud, ukiwa we mu'min kweli, mafrud Qur'ani ukisoma inakuzidisha imani yako. Idha tuliyat alayhim ayatu llahi zadatuhum imana. Na almu'min mafrud akisoma al-Quran au akitajwa Allah subhanahu wa ta'ala, mafrud moyo wake unakuwa unatmain. Ala bidhikri llahi tatmainu alqulub. Sayyidina Abdullah ibn Rawaha anamwambia li Sayyidina Abi Dar, njoo tu'min saa, njoo tuamin saa moja. Kwa nini? Anamwambia kwa sababu alqalb inavogeuka kama ikiwa kuna sufuria inachemka vipi ile sufuria inachemka, yale maji vipi yanageuka, subhanallah. Hivi ndio moyo wa bani Adam, inahitajia mawaidha, inahitajia kukumbushwa, inahitajia ifikirie. Sayyidina Muadh ibn Jabal anamwambia rafiki yake, njoo tukae tuamin saa, nu'min saa. Yani vipi utaamin saa? Vipi? Kwa chakula. Chakula cha akili inahitajia ilmu, akili inahitajia ilmu, na chakula cha moyo inahitajia Al-Quran na kumkumbuka Allah na mauidha. Na subhanallah, ukiweka ilmu uniweka katika akili yako, inakuja inaenda paka katika moyo wako ukiwa unadhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwili unahitajia chakula, chakula chetu tunavyokula. Na uogope sana kama moyo wako hautaathir, kwa sababu almunafiq waliyadhu billah moyo wake kabisa hautaathir. Ikisoma Qur'ani yote moyo wake hausikilii, hautaathir, hahisi. Na hii maradhi mabaya sana katika moyo. Haya maradhi waniyapata ahli alkitab walyahud nasara. Wala yakunu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yakunu, wasiwe kama kalladhina utu alkitaba min qabl fatala alayhim alamad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Waniletewa Taurat na Injil, lakini wanikaa wakafanya maasiya juu ya maasiya juu ya maasiya, na hawajafanya tauba kwa karibu baada wakifanya maasiya, mpaka moyo zao zikawa ngumu sana. Fatala alaihim alamad, yani maasiya juu ya maasiya juu ya maasiya, mpaka ikapita time Kwa hizi maasi na wao hawajatubu, zikawa moyo zao ngumu. Subhanallah. Taarifu alkhushu' huwa qiyamu alqalb, moyo wako unasimama katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa dhalili baina yadi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema alkhushu' التعظيم والمحبة والذل والانكسار. Alkhushu' manake una muadhim Allah subhanahu wa ta'ala, unampenda, unadhalilika, unankasir, unakuwa dhalil, unajishusha kwake subhanahu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua yake anasema khashia laka sam'i wa basari wa mukhi wa adhmi wa asabi. Fa kwanza unajishusha na unajidhil, kisha moyo wako utapata tumanina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ukishuka katika al-ayat hadhihi fi surati al-mu'minin, mwisho Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Ya Rabbi atujalie wa iyyakum tuwe katika watu wanirithi al-firdaus al-a'la ya Rabbil alamin. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik fahiya kalhijara au ashaddu qaswa. Qasad yani ni kuwa ngumu, iniondoka rahma ndani ya moyo wako, iniondoka ulaini, iniondoka alkhushu'. Subhanallah. Alkhushu' inakuja katika kitabu Allah azza wa jalla, katika Al-Quran Karim maana nyingi. Inakuja kwa maana ya dhul ya mwili na khauf ya moyo na tawadhu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa khashi'at al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, na akasema law anzalna hadha al-Quran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an, yani dhalilan. Na akasema wujuhun yawmaidhin khashi'a, yani dhalili sura zao. Akasema pia subhana alladhina hum fi salatihim khashi'un, yani mwili wao unikuwa hautikishiki, unikuwa unipoa. Subhanallah. Na akasema khushan absaruhum, yani macho zao ziko dhalil. Subhanallah. Na zikaja alayat khashi'atun absaruhum tarhaquhum dhilla, na alayat zingine zikaja subhana, anasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, na akasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was-sadiqina was-sadiqati was-sabirina was-sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati. Na akasema wa min ayatihi annaka tara al-ardha khashi'atan, yani ardhi unaiona khashi'a, yani ilikuwa ngumu, haina maji, inikauka. Subhanallah. Tayib, mi nataka niwe khashi', nataka moyo wangu uwe una khushu', nataka sala yangu iwe khushu'. Unaambiwa kitu cha kwanza ustash'ir azamati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi? Tayib, kwa ilmu. Ilmu inamwacha mtu, unajifundisha ilmu inakuacha uhisi azama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yeye Allah subhanahu wa ta'ala akamghufiria madhambi yake yote. Sayyidina Abdullah anasema alikuwa akisali mara nyingine analia kama kaazir almizar raha ile zamani watu wana jiwe ile inafanya mtama kwa sababu iwe unga, ile sauti ikitoa ile, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavulia akisikia akiamka katika sala na yeye yuko katika khushu'. Na alikuwa anamwambia Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, soma Al-Quran. Fa yeye Sayyidina Abdullah anamwambia mimi nisome Al-Quran na wewe nishuka kwako ya Rasulullah. Anamwambia mimi napenda kuisikia kwa mwingine. Fa Sayyidina Abdullah anasoma anasoma anasema mpaka akifika fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Anasema namuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam macho yake yanalia. Al-Quran ya jamaa, Al-Quran. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud anasema Allah toka tulivyoslimu miaka 4, kisha Allah akashusha lawama akatulaumu katika hii aya, atabana Atabana, yani katulaumu. Alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, miaka 4 faqat. Na sisi miaka mingapi yanapita na sisi tunasikia Quran na moyo wetu hautaharak, hauhisi hadhihi alayat ndani ya moyo wetu. Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa akisoma hadhihi alayat, alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, anasema bala ya Rab, bala, yani nikuja ya Allah, nikuja, na analia mpaka zake zinaroa machozi. Al-Qurtubi anasema hii al-aya, Al-Fudail ibn Iyadh, huyu alim subhanallah, alivyoisikia hii aya alikuwa na mwizi anaiba. Siku moja anataka kuwaibia watu wasafiri, akaisikia mtu anasoma alam yani lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah wama nazala min alhaq. Ana ikaa akaogopa aliposikia hadhi alaya, kisha akasema naam ya Rab, naam. Akaanza kulia akasema mimi niko nawaibia watu na usafiri na watu wananiogopa na usiku na alan mimi natubu ilaiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tauba yangu naiwacha nakaa mwezi kwa nyumba yako ya Masjid al-Haram na mwezi ya Masjid an-Nabawi, mpaka akaitwa Abid al-Haramain, akawa abid mwezi anaabudu Allah katika Masjid al-Haram na mwezi anaabudu Allah fi Masjid an-Nabawi, akawa al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi. Na pia nataka kukhsha. Vipi nataka kukhsha? Nijue kama Allah subhanahu wa ta'ala ananiona katika ibada yangu, katika sala yangu, na mimi nasoma ile al-Quran, na mimi naamka, na mimi nasali, na mimi nasujudu. Vipi nakuwa ibada iwe katika moyo wangu, ni hisi ndani ya moyo wangu. Fa nikihisi hivi, tunamuona Ali ibn al-Hussein Zain al-Abidin alikuwa akiamka ila sala anaanza mpaka rangi yake inabadilika. Wanamuuliza una nini? Anasema hamjui baina mikono ya nani sasa hivi naamka mimi nasimama. La ilaha illallah. Na alikuwa akichukua udhu ila sala anaanza rangi yake inakuwa manjano. Kwa vipi? Anahisi haya na khaufu na kustashir adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unaambiwa pia uone nafsi yako vipi inafanya maasi, nafsi yako daima fikiria aibu yako na ufikirie madhambi gani unayofanya na uone zile aibu zako, na hii itakuacha uwe dhalil. Na umjue Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi nitamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Mjue Allah kwa ilmu, kwa kusoma, kwa kujifundisha, kwa kusikia mauidha. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Subhanallah. Na pia na nikisali nione hii sala kama sala yangu ya mwisho. Vipi utaisali? Rasul sallallahu alayhi wasallam kamwambia mwanaume, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi', yani ukiamka kusali uone hii sala ndio sala ya mwisho. Utaisali vipi? Itakuwa katika khushu' na utamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ufikirie, ukae ufikirie siku nyingine, ufikirie aljanna, ufikirie moto waliyadhu billah, ufikirie hisabu, ufikirie, moyo wako utakuwa unaogopa. Na subhanallah, pia tadabbur alquran, tadabbur alquran, ukae ufikirie ukisoma katika alquran, ukikaa unatadabbar alquran inakuacha moyo wako inafunguka, unasikiliza amri ya Allah na utakuwa haufanyi zile Allah kakukataza, na jicho lako litalia ukisikia sauti imam anasoma nzuri au muqri anasoma nzuri, moyo wako uwe unasikiliza al-Quran kwa moyo wako. Subhanallah, itakhsha na itadhul. Na ukifikia katika aya na wewe unasoma aya ya rahma, muombe Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake na fadhili yake. Na ukifikia katika aya ya adhab, ustaidhi billah subhanahu wa ta'ala kwa adhabu yake, na uwe daiman bain kuogopa na kumuomba subhanallah, na uhsn dhann billah subhanahu wa ta'ala. Afa Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Na subhanallah, Nikifika katika alkhushu' vipi nitakuwa? Kwanza shetani anaondoka, wiswasi ndani ya moyo wangu itaondoka, inakuwa moyo wangu khashi. Wa ulama wanasema ahli alilm, man khashia qalba, moyo wako ukikhsha, shetani hakukaribii. Na pia Allah anakupandisha manzila na ulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'a. Allahu akbar. Kila ukijishusha kwa Allah, Allah anakupandisha. Na pia utapata alfalah. Nini alfalah? Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Alfalah yani unafuz, unapasi duniani na akhira, na unapanda daraja kubwa akhira fi jannati alfirdaus. Alfalah unakuwa unafikia saada fi dunya wal akhirah, na unapata akhlaq nzuri, subhanallah. Na pia unakuwa unamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa dhalil lillah azza wa jalla. Subhanallah, tunaona vipi watu wa zamani na salihin vipi walikuwa wakikhsha. Bishr ibn al-Husayn anasema sijamwona Said ibn Abdul Aziz na yeye anaamka ila sala al-mafrudha illa na machozi yake yanadondoka. Allahu akbar, kwa sababu walikuwa wanaogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rabi'a ibn Khuthaym siku moja kasali kwa aya moja, anairipitia anairipitia usiku nzima, al-aya am hasiba alladhina ishtarahu as-sayyi'at, ya Allah, mpaka usubuhi na yeye anaisoma na yeye analia. Subhanallah. Thabit al-Banani kaenda kwa dokta siku moja akamwambia macho yangu yananiuma. Dokta akamwambia usilie. Akasema haina kheri jicho halilii kwa khashia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zubair, Abdullah ibn Zubair radhiallahu an alikuwa akisimama katika sala, wanasema kama mti hataharak. Allahu akbar. Wanasema Abdullah ibn Zubair siku moja kadondoka, na yeye anasali, kadondoka nyoka na hajakata sala yake, maana watu wote walikuwa wanasema nyoka nyoka nyoka, hamda, yeye hajakata sala yake. Subhanallah. Haula salihin, mmoja min salihin anaitwa Kurza ibn Wabara, alikuwa akiingia katika sala, anasema jicho lake la haliendi kulia wala kushoto. Alikuwa min almukhbitin, na alikuwa akimaliza sala hamjibu mtu ila baada ya muda akimuuliza kitu. Vipi moyo wake bado uko na Allah, na vipi una mtamani na ishtiyaq ndani ya moyo wake inda Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Ya Allah, Allahumma ij'alna min alkhashi'in alabrar alsalihin ya rabbal alamin. Na hii mwezi wa Ramadhani, sikiliza Alquran kwa moyo wako, nasoma Alquran pia, na kae utafakir na tadabbar, ujafahamu aya simamia mpaka uifahamu na uisome, ashan moyo wako wakhsha. Na sana umkumbuke Allah, na sana udhkurillah, nastaghfirillah subhanahu wa ta'ala. Na Allah yubalighna wa iyyakum laylat alqadr wala yuhrimna ajraha wa nuraha wa thawabaha wa barakataha wa hudaha wa yafu anna wa yusamihna wa yataqabbalna wa yaj'alna min almaqbulin min alfaizin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunawwiru biha wujuhana wa tashrahu biha sudurana wa tutahhiru biha qulubana wa taruhu biha arwahana wa tuzakki biha nufusana wa taghfiru biha dhunubana wa tasturu biha uyubana wa tadau biha awzarana wa tuthaqilu biha mizanana wa taqdi biha hajatana wa tashfi biha maridana wa tas'adu biha shaqiyana wa tuwassi'u biha arzaqana wa tuyassiru biha umurana wa tuayyidu biha amrana wa tu'azzimu biha ajrana wa tamuddu biha fi a'marina wa taqbalu biha a'malana wa tahfazu biha asrarana. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.